Kwa majina naitwa Mwalimu Zamiru Idi Ngoda, shule ya msingi Lushoto. Siku hii ya leo ya upandaji wa miti kwenye mazingira ya shule yetu tumeufurahia kwa sababu ni jambo la utunzaji wa mazingira, na tunaahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutakuwa pamoja kwa ajili ya kutunza mazingira kwa kulinda na kuitunza miti yetu ambayo tumekwisha kuipanda, lakini pia tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kuongeza idadi ya kupanda miti katika eneo letu la shule. Kwa hiyo tuko tayari hata kwa wakati mwingine kupokea miti kwa ajili ya kuimarisha utunzaji wa mazingira katika shule yetu. Kwa wanafunzi, wito ambao tunautoa ni kwamba kila mwanafunzi atakuwa mlinzi kwa ajili ya utunzaji wa miti hii, lakini pia kwa sababu upo ulinzi wa shule, tunaamini kwamba baada ya vipindi vya masomo kuondoka wanafunzi maeneo haya, ulinzi bado utakuwa unaimarishwa kwa ajili ya kutunza miti hiyo.
Jina langu ni Mchungaji Godfrey Tahona Walalaze, ni mkurugenzi wa taasisi ya Youth Peacemakers Tanzania. Na leo hii ni siku ambapo tunaadhimisha siku ya mazingira duniani, na katika siku inayosema siku ya mazingira duniani, kama wanavyokumbuka, imeadhimishwa kidunia tarehe 5 mwezi huu wa 6. Tumependa kuiadhimisha leo tarehe 9 ikiwa ni katika juma hili, lakini kwetu tuliona ni nafasi nzuri itakayoweza kuwawezesha vijana walioko maeneo mbalimbali mashuleni na katika vyuo waweze kupata nafasi ya kuja ili kushiriki katika tukio hili na siku hii. Lakini zaidi, kwa nini leo tumeamua kwamba tuiadhimishe kwa jinsi tulivyoadhimisha? Kwanza tumetoa miti ya miparachichi, miti ya matunda isiyopungua 50 ambayo tumeisambaza sehemu kwa shule ya msingi ya Hazina au shule ya msingi Lushoto, na mingine tumepanda katika eneo letu hapa la ofisi ya Youth Peacemakers. Lengo lake ni kwamba miti hii kwanza kabisa ni miti ambayo inasaidia katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kuwa na miti ni kutunza mazingira. Lakini pili, kuwa na miti ya matunda inatoa nafasi ya kuweza kupata lishe kutokana na matunda. Na parachichi ni kati ya matunda ambayo lishe yake ni nzuri na muhimu sana kwa ajili ya akili na mwili. Kwa hiyo tumefikiri kwamba kwa kupanda miti hii itasaidia watoto wetu katika shule hizo wanapopata chakula, wakati tunaweza pia kupata matunda ambayo ni lishe. Lakini miti hii pia itakuwa inatunza mazingira kwa sababu ni miti kama miti mingine. Kwa hiyo tumeona tutoe miti ya matunda na miti ambayo inasaidia katika lishe pia. Lakini pia tutatoa sio chini ya miti 300 ambao kwa kushirikiana na wenzetu wa hifadhi ya msitu wa asili wa Magamba. Hii ni miti ambao miti hii tutaigawa baadaye, baada ya kumaliza tukio la leo tutagawa vijana waende nayo. Kama ilivyo utaratibu wetu Youth Peacemakers, tulishatoa miti zaidi ya 3,000. Lakini miti hii tumeitoa kwa vikundi vya vikoba. Na kwa nini vikundi vyetu vya vikoba? Kwa sababu tumetaka miti hii akabidhiwe mwana vikoba, ataupanda, atautunza mpaka mti uwe mkubwa. Ukiwa mkubwa ataruhusiwa kuvuna. Lakini mti huu ukifa katikati kabla hujakuwa mkubwa, patano letu kwamba ataenda kununua mti mwingine arudishie. Kwa kusudi letu ni kuona kwamba miti tunayoitoa inakuwa na msimamizi wa moja kwa moja ambayo itakuwa imechangia katika utunzaji wa mazingira na kuongeza uoteshaji wa miti katika maeneo mbalimbali ambako tumetoa miti hii. Zoezi hili sio zoezi la mara moja, ni zoezi endelevu. Nategemea kwamba miaka mingine pia tutaendelea kutoa kama nilivyosema, tunashirikiana na vikundi vya vikoba kwenye shule na hata vikundi vya michezo. Nia yetu ni kwamba hivi vikundi vinavyojulikana kama peace clubs katika maeneo mbalimbali, tunatamani viwe sehemu kamili ya utunzaji wa mazingira, kuboresha mazingira yetu na kuhakikisha kwamba tunatunza uoto wa asili katika taifa letu. Mwaka huu tunazungumzia juu kwamba okoa mazingira, tunza vyanzo vya maji. Na sisi tumeshiriki katika kuona kwamba moja ya utunzaji wa mazingira ni kuweka miti. Kuokoa vyanzo vya maji ni kwa kutoa elimu. Ndio maana baada ya kupanda miti tunakusanyika na vijana kutoka chuo cha Mabughai, chuo cha Ija, sekondari mbalimbali za Lushoto, sekondari ya Prince Claus, sekondari ya Shambalai, sekondari ya Magamba na pia kutoka shule ya msingi ya Hazina. Hawa tunaona kwamba wenyewe wanapopata elimu hii, maana yake watakuwa wanajua kwamba kumbe vyanzo vina thamani gani, kwa nini tuviokoe na kwa nini tuvisimamie. Kwa kupitia hawa wana nafasi kubwa ya kukutana na wenzao kwenye mashule. Wanapokutana na wenzao kwenye mashule wataweza kuitoa elimu hii kwa wanafunzi wenzao, lakini pia wataitoa elimu hii majumbani mwao, watatoa elimu hii katika jumuiya mbalimbali wanazokutana na watu mbalimbali. Kupitia wanafunzi ni jukwaa muhimu sana la kuweza kupeleka elimu mbalimbali ambayo inaweza kuwa na mabadiliko yenye tija. Lakini zaidi sana, kwa nini vijana? Kwa sababu kama mimi nina miaka 40, kijana mwenye miaka 18 ana nafasi kubwa ya uhakika zaidi ya kuendelea kuwepo hata kabla ya mimi. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwafundisha na kuelimisha hawa, tunaandaa watu ambao kwa miaka 50 ijayo Watakuwepo Tanzania kwa miaka 60 ijayo, watakuwepo Tanzania, watatunza vyanzo, wataokoa mazingira. Tanzania itakuwa mahali bora na salama yenye mazingira yanayopendeza na yanayovutia, ambapo mwisho yote ni kwamba tutakuwa tumetunza uumbaji kama Mungu anavyokusudia. Mkristo na Muislamu najua kwamba tuna maagizo hayo ya kuutunza uumbaji wa Mungu. Tuendelee kuikumbuka siku ya mazingira, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba Tanzania na dunia yetu inakuwa mahali salama pa kuishi. Asante.
So dakta, lakini mchungaji kuna.
Kwa jina naitwa mhifadhi mwandamizi Chrisoganus John Vyakuta, ndio mhifadhi mkuu wa misitu asilia ya Magamba. Kwa leo hapa tulikuwa na maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo kidunia ilifanyika tarehe 5, lakini hapa kulingana na mambo mbalimbali tunaona tuifanye siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 6 2023. Programu hii iliandaliwa na Youth Peacemaker, ni NGO mojawapo inayojishughulisha na shughuli mbalimbali za kupunguza umaskini kwenye eneo husika, kusimamia shughuli mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba haki na utetezi wa jamii unapatikana. Lengo lao kubwa pia ni kuondoa umaskini wa vijana kama unavyoona jina lao la Youth Peacemaker. Unaposema kwamba kuondoa umaskini, pia unapoondoa umaskini kwa vijana unaimarisha amani kwenye eneo husika. So unapozungumza amani, mazingira ni kitu kimojawapo ambacho kinachangia sana amani ya eneo husika. Kwa eneo hili kwa leo, kwa kweli tulikuwa na zoezi la upandaji miti wakishirikisha shule za msingi, shule za sekondari, vyuo na wanasheria mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba swala la uhifadhi ni swala la kila mwananchi kuhakikisha kwamba tunahifadhi, tunalinda kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ziko semina mbalimbali zimetolewa hapa na tumeshiriki kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao ni watoto wadogo ambao tunasema kwamba tumerithisha tuwarithishe, tumewashirikisha kuona kwamba kuna umuhimu sana wa kupanda miti. Tumepanda miti mbalimbali takriban miti 3000 ya maavocado, maparachichi ambayo itasaidia kama matunda, na iko miti pia vile vile zaidi ya 200 Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia ofisi ya Lushoto tumefanikiwa kugawa miti zaidi ya 200 ili kuweza kupanda miti aina ya mbao. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba utunzaji na uhifadhi wa mazingira yanayotuzunguka yanaimarika. Kama unavyojua, Lushoto ni eneo kubwa sana limezungukwa na misitu, lakini kuna changamoto nyingi sana za kibinadamu ambazo wanachangia sana kufanya uharibifu kwenye maeneo husika. Lakini kupitia NGOs hii wameweza kuratibu hili zoezi na tumeshiriki baadhi ya wafanyakazi kutoka ofisi ya Magamba na ofisi ya DFC Lushoto ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kuwakilisha kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwamba tunaazimia kupanda na kusimamia na kutunza miti hiyo. Tumepanda miti shule ya Lushoto na miti mingine imepandwa sehemu nyingine na kuhakikisha kwamba Youth Peacemaker wanaisimamia na ufuatiliaji. Pamoja nayo pia tumekubaliana kupitia michezo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunashirikiana kutangaza azma ya uhifadhi kwenye wilaya ya Lushoto. Na tunaamini kabisa kwa kuwashirikisha wanafunzi wa shule ya msingi, wa sekondari na vyuo na wanasheria pia, tutafanya kitu kwa pamoja kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa jamii husika na kuendelea kufanya utunzaji mwema kwenye maeneo husika. Katika zoezi hili pia nashukuru sana Peace Youth Maker, wameshirikisha taasisi mbalimbali, wakiwepo watu wa mazingira wa halmashauri, wakiwepo wanasheria, wametoa elimu. Kwa hiyo inaonekana namna gani uhifadhi unahitaji watu wote kushirikiana.
Sema kwamba kuna malengo matatu ili sio tukaondoka hivyo, tuliweke sawa.
Sasa tunashukuru sana kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kutukubalia kufika katika eneo hili na kuweza kuchanganyikana na wenzetu, na tumekubaliana kwa pamoja uhifadhi ni jukumu letu sote, na tunaahidi, mimi kama mwakilishi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania nimeahidi kwamba nitaendelea kushirikiana nao kwa kila hali na mali kuhakikisha kwamba uhifadhi
Malengo endelevu ya 2015, Millennium ya dunia ni 17, na kulikuwa na MDGs, Millennium Development Goals ambazo zilibadilishwa mwaka 2015, yalikuwa yako malengo 13. Wakati walipoingia kwenye kutengeneza sasa, wakaja malengo mengine ndio wakaitwa malengo endelevu.
unaimarika. Ziko faida nyingi sana ambazo tunazipata kwa msitu wa Magamba pia.
Yale yalikuwa Millennium Development Goals, yanaitwa Millennium, maana digital millennium.
Kwa uhifadhi unaoimarika hapa, maeneo yanakuwa tulivu, uhifadhi unaimarika.
Sasa ni Sustainable Development Goals. Hayo yako malengo 17 na yenyewe yana targets zake, na katika targets kuna activities zake.
Kuna vilima mbalimbali kule juu ya msitu wa Magamba ambapo watalii wengi wanakuja kufuata hewa nzuri inayopatikana maeneo yale.
Kwa hapa najua kwamba wengine mna bahati ya kuwa na simu, mko likizo.
Hii pia inachangia mapato mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo kwa hii program iliyoandaa Peace Youth Maker inachangia kwa aina moja au nyingine juu ya swala la uhifadhi wa mazingira asilia wa Magamba.
Unapo Google muwe unajifunza sana. Lakini msi Google ama mnihitaji, jaribu Google mambo ya kisheria, ujaribu kuona malengo kadhalika. Lakini hakikisha unapata kitu.
Na ndio maana tumekuja kama timu pia wafanyakazi kutoka Magamba kuona namna gani tunashiriki kwa 100% kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa.
Tukikubaliana, nenda kasome malengo 17 ni yapi. Unajua lengo la mwisho linasema kwamba no one is left behind, hakuna anayeachwa Nyuma.
Baada ya kusema hayo, Nawakaribisha wananchi wanaozunguka Lushoto, wananchi wanaotoka nje ya Lushoto, wananchi walio nje ya Lushoto kuja kuonea uhifadhi ulivyoimarika wilaya ya Lushoto kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali.
Hiyo ndio lengo la mwisho. Lakini kuanzia la kwanza, la 10 mpaka la 17, hebu tujifunze. Ni vizuri kuyafahamu kwa sababu mambo yote ya mipango yote ya dunia sasa hivi inajengwa na kuwekewa kwenye msingi wa malengo haya endelevu ya dunia.
Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana Lushoto. Asante.
Kwa majina naitwa Thomas Limo, ni mkuu wa kitengo cha udhibiti taka na usafi wa mazingira halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Kwa siku ya leo ambayo Youth Peacemakers Tanzania kama kikundi cha kijamii wame itambua siku ya mazingira duniani, ni kitendo kikubwa wamekifanya, kwa sababu siku hii inatambulika duniani kwa sababu tunaadhimisha kwa ajili ya kukumbusha na kuhamasisha jamii kwa ujumla juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Na kwa kufanya hivyo serikali inatambua umuhimu huo na kiasi ambacho wameipa umuhimu siku hii, na kauli mbiu ya mwaka huu ya shughuli hii ya mazingira duniani ni pinga uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki. Utaona kauli mbiu kabisa imelenga swala zima la kipaumbele cha uhifadhi wa mazingira pamoja na yale malengo makubwa ya endelevu ya dunia, yale malengo 17. Lakini sisi katika lengo hili la kuhakikisha tuna tunza mazingira, tunapanda miti kama tulivyotoka kusherehekea kwa kufanya zoezi la kupanda miti chini ya mgeni wa heshima alikuwa ameandaliwa pamoja na taasisi zilizoandaliwa. Vile vile uwepo wetu sisi, kwa uwepo wangu mimi hapa vile vile nimemwakilisha mkurugenzi wa mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, kwa maana ya wilaya, halmashauri ya wilaya ya Lushoto imehusika kiasi kikubwa katika shughuli hii ambayo tumeifanya kwa pamoja.
Hebu tueleze sasa, nyie kama halmashauri mmepanda miti mingapi hadi hivi sasa kulingana na malengo ya serikali?
Yeah. Ndugu mtangazaji, kutokana na yale malengo ya serikali ambayo halmashauri za wilaya zimepewa, halmashauri ya wilaya ya Lushoto imepewa kupanda miti aina mbalimbali ya ipatayo 1,500,000. Lakini kutokana na namna ambavyo tumekuwa na vikundi mbalimbali vya kimazingira za sekta binafsi kama vile our Youth Peacemaker Tanzania, kuna Friends of Usambara ambao na wenyewe wamekuwa ni chachu. Kuna vikundi vingine vya kijamii vingi, watu binafsi. Kutokana na uelewa mkubwa ambao tumeshahamasisha jamii na kuelewa umuhimu wa upandaji wa miti, tumepita hata hilo lengo la miti hiyo niliyohitaji ambayo imewekwa kiserikali. Na haya yote yametokana na uelewa na hamasa kubwa iliyofanywa ya kuhamasisha jamii mbalimbali za watu wa Lushoto umuhimu wa upandaji wa miti. Peacemaker wamekuwa wakitumia, hawa wenzetu wa Youth Peacemaker wamekuwa wakitumia klabu za shule. Kuna klabu za mazingira za shule za sekondari ambazo tumekuwa tukihamasisha namna ya kukabiliana masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na kuanzisha vikundi, shughuli mbalimbali za upandaji wa miti na kuanzisha vitalu ambavyo imesaidia sana kwa jamii kuhakikisha wamezalisha miti ya kutosha na hiyo miti kupandwa.
Naitwa Sifu Hassani. Kwa siku ya leo tumeweza kushiriki katika upandaji wa miti katika mazingira yetu. Pia kwa siku ya leo mimi naahidi kwamba nikitoka hapa hivi nitaenda kuwaambia wenzangu waweze kutunza mazingira kwa kupanda miti, kwa sababu miti pia inatuletea mvua. Miti pia ni chanzo cha mbao katika mazingira. Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri tu kwamba wapande miti, kwa sababu miti ina faida nyingi. Miti ina umuhimu pia katika maisha yetu. Miti pia ni chanzo cha viumbe hai. Miti pia ni sehemu ambapo viumbe hai wanaweza wakaishi. Kwa hiyo mimi nitawashauri tu wapande miti ili kutunza viumbe hai.
Imeisha hiyo.